Hapa ni chama kikuu cha ushirika wilayani Kahama mkoani Shinyanga, kinaitwa KACU, na hapa tuliposimama nyuma ni Jinel, kwa maana eneo ambalo ukisikia Jinel maana yake tunazungumzia zao la pamba. Hapa tuko na makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika KACU wilaya ya Kahama. Nataka tuzungumze naye kwa upana kuhusiana na zao la pamba, kujua sasa hivi tuko kwenye wakati gani, kujua pia tunakoelekea ni wapi, changamoto zipi kwenye zao la pamba na mafanikio yako kwa kiwango gani.
Kwa jina naitwa Simon Ntemi Zengo, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha KACU. Zao letu la pamba limeingiliwa na changamoto ya kushuka kwa bei ya pamba kutoka kwenye bei ya msimu 21 22 ilikuwa bei 2020. Msimu tunaozungumzia 22 23 amenunuliwa mkulima kwa bei ya shilingi 1060 ambayo ilikuwa ni bei elekezi ya serikali. Changamoto iliyojitokeza ni kushuka kwa bei. Sisi kama chama kikuu ni miongoni mwa wadau wanaoenda kuwakilisha wakulima kwenda kupanga bei ya zao la pamba. Tulishiriki, lakini pamoja na kushiriki, changamoto zilizojitokeza ni kushuka kwa bei ya zao lenyewe, haikuwa na namna.
Pengine sababu ni nini ambayo ilielezwa na mamlaka kwamba kwa nini zao la pamba bei imeshuka?
Sababu zilikuwa kama ni nyingi. Miongoni mwa sababu ikitaja hata moja ni vita ya Ukraine. Wanunuzi walijikita kwamba zao hili limeyumba kutokana na nchi tajiri zimeingia kwenye mgogoro wa kivita. Lakini la pili, sisi kama KACU tulilaza pamba robota 100 na kitu ambazo zililala, ambazo zilikosa mteja kwenye uni yetu ya Kahama. Hivyo na sisi tulikuwa miongoni mwa waathirika wa kushukiwa bei ambayo ilikuwa ni bei ya juu. Wakati tunaanza kuuza marobota ya mwaka jana tuliuza kwa bei ile ya juu, lakini mwisho wa safari tulikosa kabisa hata mnunuzi. Ikatupelekea hata sisi tuingie hasara, hususan ya kushindwa hata kurejesha mikopo kwenye mabenki ambayo tunaenda kukopa ili tununue zao la pamba.
Na bei elekezi sasa ya msimu huu imewekwaje?
Bei elekezi ya msimu huu bado, kalenda yake ya kwenda kupanga bei bado. Hivyo sasa tunatarajia sasa kwenda kupambana ili kuhakikisha tunamsaidia mkulima. Nazungumzia upande kama makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha KACU. Mpaka ninapoongea sasa tumeshauza pamba yote, tumeshauza mbegu, hatuna. Tofauti na mwaka jana tulilaza robota za zao la pamba.
Okay. Hali ikoje sasa ya wakulima na kalenda zipo? Ukienda kwenye tumbaku sasa hivi watu wako pengine wameshaanza kuvuna mchomo wa kwanza na kadhalika. Kwenye zao la pamba kwa sasa hivi ipo katika stage gani?
Changamoto zimejitokeza kutokuwa na mbegu nyingi ya kutosha kwenye vyama vya msingi. Hususan sasa tunapopata kwenye vyama vya msingi ndo anakokwenda kupata huduma mkulima wa zao la pamba. Msimu huu kwa kweli, kwa mfano mimi ninakotokea kwenye chama changu tumepokea tani 5,000 tu. Mwaka jana tulipokea tani 8,000. Kwa hiyo nayo tayari ni changamoto. Lakini kutokana na hali hata ile hali ya hewa ya mvua na yenyewe inapelekea wakati mwingine hili zao likashuka hata kwenye uzalishaji wake. Nadhani mwandishi wa habari, changamoto ambayo ipo ni hiyo. Lakini pia changamoto nyingine kuu ni kule kushindwa kuirudia ile bei ya msimu ambayo iliwahamasisha ile 2020, iliwahamasisha sana wakulima wa pamba wakalima kwa wingi. Nayo pia kwa bei hii iliyotoka kwa msimu huu nayo imeenda kulizorofisha kidogo zao hili la pamba.
Ndio. Na kwa sasa nini ambacho wanafanya wakulima? Mwitikio uko vipi kwa tathmini mlionayo, kwa sababu wewe ndo makamu mwenyekiti na wewe ni mkulima wa pamba?
Kwa kweli mimi kama chama kikuu na lengo la ushirika ni kumhamasisha mtu kujiunga na ushirika ili ahudumiwe kama mwana ushirika na hatimaye kumtafutia masoko, ikiwemo masoko mazuri ya mazao ambayo anayalima. Kwa upande wetu wa KACU tunajishughulisha na mazao mawili, sio pamba tu, pamoja na zao la tumbaku. Kwa kuwa umeniuliza swala la upande mmoja, upande wa pamba, mimi naona kwamba tumejipanga vizuri na hali imejionyesha. Mwaka jana tulilaza, na sisi miongoni mwa wanunuzi, na sisi ni wanunuzi. Na sasa tunajiandaa kwa leo kwenda kuanza kulipa malipo ya pili.
Malipo ya pili haya ni lengo la kwenda kuhamasisha wakulima walime pamba kwa wingi na hususani sasa na kwenda kukiuzia chama chao cha ushirika ambacho kinamjali mkulima na kina uwezo pia wa kumlipa hata malipo mengine ya pili. Na kutokana na changamoto ya kushuka kwa zao, kushuka kwa bei ya zao la pamba, sisi kama KAKU tumeshaweka andiko la kuomba kujenga kiwanda cha kukamua mafuta, yani oil mill. Nadhani baada ya mchakato huu kukamilika na kuweza kupata kiwanda, tuna uhakika kabisa kwamba zao la pamba litakwenda kupata mwarobaini. Nasema hivyo mwarobaini kwa sababu gani? Sisi kama chama kikuu cha ushirika hapa tunauza kwa mwaka huu, tumeuza mbegu kwa shilingi 650, lakini ukienda mitaani mashudu yananunuliwa mpaka 800 na mafuta mle yametoka na sabuni zimetoka. Sasa tunataka sasa na sisi tuingie kwenye mfumo huo kwa lengo la kuja kumnufaisha mkulima wa Kahama na maeneo mengine, hususan mwanachama wa chama kikuu cha ushirika cha KAKU.